Hii ni Mbanga.
Nilikuwa nachukua nauli kama kondakta wa gari aina ya Eicher. Nimechukua nauli, ila kuna abiria mmoja nilimwambia nipe nauli, akaniambia nauli nimeshakupa. Kumbuka kwamba sisi tunakuwa tuna taratibu zetu. Unapotoa nauli huwaga nakupa tiketi ya kuashiria kwamba wewe umelipa nauli. Yule abiria nikamwambia wewe hujanipa nauli. Abiria yule akamtata, yule abiria ghafla alinirukia mimi na kunipiga ngumi.
Harakati za maisha tunaendelea kukutana na ndugu zetu wa Tanzania ambao hawawezi kusahau vile ambavyo wao wanavikumbuka kwenye kazi zao za kila siku ama katika kukamilisha mzunguko wa maisha. Leo tumeingia mtaani, tunakutana na ndugu zetu ambao wao wanajitafutia riziki au kipato kutokana na shughuli zao za kila siku. Hii ni Mbanga. Mimi naitwa Duplin Master, behind the camera anaitwa Paul Baisa. Shehe, vipi?
Namshukuru Mungu shehe wangu.
Shwari kabisa.
Shwari.
Somu kali, jua kali.
Hapana, swaumu sio kali, ila kazi yetu ngumu.
Kazi ngumu.
Ndio.
Huo ndo wanaume.
Ndio, na sisi tunapambana ili kuweza mazingira ya familia zetu kupata riziki.
Au sio bwana?
Ndio.
Hivi wewe ulianza lini kazi ya kuhudumu kwenye vyombo vya moto?
Mimi bwana, kazi ya kuhudumu vyombo vya moto au daladala nimeanza kuhudumu tangu mwaka 2000.
Toka mwaka 2000.
Tangu mwaka 2000. Tangu mwaka 2000 mpaka leo tunaenda 2021. Kwa hiyo na miaka kama zaidi ya 20.
Wewe ni mzoefu haswa kwenye barabara kwa miaka karibia 20.
Kwa mimi ni mzoefu kabisa wa barabara zote za mji huu.
Kubali sana.
Ndio.
Vipi katika kuhudumu kwako kote kwa muda huu katika barabara, changamoto kubwa ambayo wewe unakutana nayo ni nini hasa?
Changamoto kubwa bwana katika kazi zetu hizi za daladala ni juu ya abiria. Abiria bwana katika kazi zetu za barabara wamekuwa wasumbufu sana na wanatusumbua katika swala zima la nauli. Viwango vya nauli vimepangwa na serikali au SUMATRA. Lakini wao wanakuja kupanda kwenye magari wakiwa na nauli pungufu. Kwa mfano kama gari yangu hii unayoiona, hii gari inarudi kutoka Mawasiliano Mbagala. Nauli ya Mawasiliano Mbagala ni 600. Lakini abiria mwingine anakuja na 400. Anakupa na unamwambia bwana nauli hii haijaenea, lakini anakuwa na majibu ambayo sio mazuri. Majibu ya kuleta ugomvi baina ya mimi kondakta na yeye abiria. Sasa tunakuwa hatuna jinsi ya kuwafanya wale abiria. Wengi wamekuwa wanalalamika kwamba sisi tunawatukana, tunawaonea, lakini sio kweli ndugu mtangazaji. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hata mamlaka husika waendelee kutusimamia na kutuangalia katika hizi kazi zetu za kuhudumia abiria.
Sawa sawa, mimi sasa nataka ushare na mimi story moja utusimulie. Katika hiyo miaka yote 20 haiwezekani kwamba kuna siku wewe umekosana kwamba katika hiyo miaka yote hujawahi kukumbana na balaa kwamba abiria kaleta mtiti au gari imeleta mtiti. Mimi nataka utupe story moja ambayo wewe huwezi kusahau, ilikuwa wapi na tukio lilikuwaje?
Ndiyo bwana, mimi kuna tukio lilinipata, ilikuwa mwaka 2015. Nilikuwa na gari ya Gongo la Mboto Masaki. Gongo la Mboto Masaki nauli ni 600. Lakini nilipokuwa natoka Masaki naelekea Gongo la Mboto, nilikuwa nachukua nauli kama kondakta wa gari aina ya Eicher. Nimechukua nauli, ila kuna abiria mmoja nilimwambia nipe nauli, akaniambia nauli nimeshakupa. Kumbuka kwamba sisi tunakuwa tuna taratibu zetu. Unapotoa nauli huwaga nakupa tiketi ya kuashiria kwamba wewe umelipa nauli. Yule abiria nikamwambia wewe hujanipa nauli. Abiria yule akamtata, yule abiria ghafla alinirukia mimi na kunipiga ngumi. Kwa kweli ndugu mtangazaji, sitoweza kusahau mwaka huu 2015. Baada ya hapo tumelegea purukushani, tumefikia mpaka polisi stakishari. Tumelea matatizo, ikaonekana yule bwana na makosa, akawa amenilipa. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, hakuna kitu nisichokisahau katika maisha yangu kama hicho katika kazi zangu hizi za udaladala.
Okay.
Ndio.
Na wewe umehudumu tu kwenye daladala, hujawahi kuingia barabara kubwa kwa mfano ya kwenda na magari makubwa au mabasi ya kwenda nje ya mkoa au nje ya nchi?
Hapana, sijawahi.
Okay.
Mimi ni daladala ndani ya mji.
Ndani ya mji.
Ndio. Ndio bwana, ndugu mtangazaji, kisa kingine kinachowapata rafiki zangu ambao ni makondakta wenzangu. Na nakumbuka ilikuwa mwaka huu 2020, kuna kondakta wangu mwenzangu alikuwa na gari ya Mbagala Mawasiliano. Yule bwana wakati anachukua nauli, yule kondakta naye alipata na msanga au kisa. Hicho kisa nilikiona kiukweli, nacho pia sitoweza kukisahau. Mimi binafsi kiliniumiza. Yule bwana alipokuwa anachukua nauli, yule kondakta alikutana na abiria mmoja Akawa anamdai nauli. Yule abiria akamwambia mimi nishakupa nauli na ninakudai change, nimekupa shilingi 10,000. Kumbuka kwamba wakati mwanzo awali nishakwambia utaratibu wa daladala, kondakta unapompa nauli yako anakupa tiketi. Yule bwana akamwambia kama nimekupa nauli, tiketi yangu ipo wapi? Na uaga tuna taratibu tena za kuandika. Kama unadai change na kuandikia kutokana na taratibu, kuna sometime change zinakuwa zinasumbua. Kwa hiyo mpaka tunapofika stand tunanunua change ili kuweza kuwarudishia. Yule bwana hakuweza kukubali. Naye pia alizua tafalani ndani ya daladala, kaleta vurugu kumvamia yule kondakta na ugomvi. Hatimaye yule kondakta akapoteza hela zote alizokuwa nazo. Nacho hicho ni kisa ambacho nimekiona mimi kwa kazi zangu kilichowatokea na rafiki zangu. Nao sisi hizi kazi tunaziomba mamlaka husika ziweze kutusimamia kwa kuelimisha jamii, tunazokuwa tunazihudumia kwamba watambue hizi ni kazi kama kazi zingine. Lakini abiria tunawasafirisha wengi wao wamekuwa na matatizo hayo, ndugu mtangazaji, wanaleta usumbufu sana kwenye gari.
Njia Mbagala bwana kuna utata sana. Kuna watu wengi wababe sana. Njia Mbagala ukiacha tu na abiria, kwa historia tunasikia watu wengi watata mpaka kina mama. Wewe je, kushuhudia kisanga mama anakiwasha au mama kaleta noma kwenye chuma ikawa noma watu wote wakaparanganya?
Vipo vingi sana. Kuna visanga kama daladala zetu tunavyoziona tunavyokuwa tunasafirisha abiria, uwaga tuna siti zetu hizi. Kama gari hii gari na level siti inachukua abiria 40. Ila baada ya siti kujaa tumeruhusiwa na mamlaka husika, tunaweza tukasimamisha kutokana na changamoto za usafiri zetu kwenye mji wetu huu wa Dar es Salaam. Lakini kuna kisa tena kingine cha wao kina mama kimekuwa kinakuwa kinaleta usumbufu sana mkubwa. Wakina mama unapokuwa unapita unachukua nauli wakati gari imejaa, imesimamisha yani. Unachukua nauli inabidi upite, unamwambia mama sogea hivi nipite. Hawa wakina mama nao wamekuwa wanafuata wasumbufu. Ah, huyu bwana kanishika makalio, huyu bwana kanibambia, huyu kafanya hivi contact. Sasa ndugu mtangazaji, nalo hilo imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo sisi tuna changamoto kubwa ni nyingi sana ambazo nikianza kuzielezea kwa sasa hivi sidhani kama muda unaweza ukatosha.
Lakini nyinyi mnahusishwa na mambo ya kubambia kina mama. Nasikia hata hizo kabla wewe kusema nilisikia bwana Makonda wanatubambia sana. Ukweli kuhusu hiyo vipi?
Hapana, sio kweli ndugu mtangazaji. Huwezi ukambambia mtu halaiki ya watu imejaa gari hii mchana, na hata kama ni usiku gari zetu sisi tuna taa za ndani. Huwezi ukafanya kitu kama hicho. Sisi hapa tupo kazini, tunakuwa tupo serious na kazi zetu. Kwa hiyo inakuwa tu ni maneno ya kutuchafua sisi makondakta.
Utofauti wa njia zote, sasa hizi unafanya njia gani?
Sasa hizi nina njia ya mawasiliano Mbagala.
Okay, utofauti wa njia ya mawasiliano Mbagala na njia zote ulizowahi kuzifanyia kazi ni upi?
Utofauti ni kwamba abiria wa Mbagala wamekuwa wasumbufu hata katika swala la nauli. Wamekuwa wagumu kulipa nauli. Wanapenda kusafiri kwenye magari bure. Ukimdai nauli anakuambia nimekulipa. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, tumekuwa na mambo na changamoto nyingi zinazotusumbua. Nayo hilo unalo pia la kuhusiana na swala la nauli, nalo pia ni changamoto kubwa ambalo linatukabili sisi makondakta.
Sasa nyinyi kama makondakta mmetumia njia gani ili kuliepusha? Kwa sababu kuna umakini aidha au kuna vitu fulani kwamba kila abiria unapopatia chenchi au nini, nyinyi mlipangaje kulitatua hili?
Njia bwana, kutokana na shughuli zetu tunavyoziona hivi zinaendana na muda hizi kazi, kwa sababu sisi tunadaiwa hesabu na sisi nao tunatafuta riziki, tuna familia na tunataka riziki kupata na sisi. Kwa hiyo changamoto kama hizi tumekuwa hatuna vyombo vinavyotusimamia haraka haraka kwa kuvikimbilia. Zaidi labda la askari la barabarani utamwambia, nao lile imekuwa tunapoteza muda. Kwa hiyo swala la 600 abiria mmoja wengi tumekuwa tunamwachia Mungu. Tunamwachia Mungu mwenyewe basi analisimamia, kwa sababu huwezi ukapoteza muda wala abiria zaidi ya 70 kwa abiria mmoja kwa shilingi 600, na wakati wewe kazi zetu hizi zinaendana na muda. Kwa hiyo wengi tunakuwa tunawaachia
Muda kuamka ili kuamsha daladala waga saa ngapi?
muda kuamka bwana, kutokana na changamoto zetu hizi za muda kukimbizana, kwa sababu gari inabidi irudi kwa tajiri saa 4 ndio muda mwingi kwa matajiri, natoka gari umerudisha saa 4 kuipaki. Kwa hiyo huaga tunajitahidi kuamka saa 10, saa 10 usiku tunakuwa tupo barabarani tunaanza kazi. Tunapakia gari, tunaingia barabarani tunaanza kazi.
Na nyumbani wewe kama wewe nyumbani kwako sasa kwa shemeji na watoto unarudi saa ngapi?
Mimi kwa shemeji la watoto inabidi kutokana na mazingira haya, magari ni ya matajiri, wapo wahusika wa magari wanaoyamiliki. Inategemeana kama gari tajiri, zile gari zinalala labda tufanye Kawe, na mimi ile gari ni ya Mbagala mawasiliano ambao ni Ubungo. Inabidi mimi nikishamaliza kazi nipeleke gari kule. Kwa hiyo inabidi mimi nisirudi kwa shemeji yako.
Ulale
Inabidi mimi nilale kwenye gari kwa tajiri, nilale kwenye gari asubuhi niwahi kufanyaje?
kwa tajiri.
Kuamka. Ile huwa nafanya kazi, ikifika wiki namwaga tajiri, bwana naomba unitafutie deiwaka, mimi napumzika, naenda kuangalia familia. Kwa hiyo huwaga ni hivyo ndugu.
Kumbe kuna uwezekano mkubwa mtu anayehudumu kwenye daladala akawa kama ameenda mkoani tu, kumbe yuko hapa hapa.
Yupo hapa hapa, ndio inawezekana kutokana na umbali wa mazingira wa chombo chako unachofanya kazi kinaishi wapi. Kama unapaki Mbagala na wewe unaishi Mbagala, basi nakulazimu uende ili kutafuta ile distance ya muda kuwahi kuamka. Ndio.
Shehe wangu, tumekuwa tunasikia visa kadhaa kwamba bwana nilipakia abiria lakini nimeenda kumdai nauli baadaye, mara sijamuelewa, mara macho yake yamenengelea, mara kayeyuka, au mara watu wamepiga kelele. Vipi kuhusiana na miaka yote hii, visa vya kukutana na majini au vitu vya ajabu kwenye vyombo vya moto na nini? Wewe hebu tusimulie.
Hilo bwana, ndugu mtangazaji, kama awali nilivyokuambia, mimi toka mwaka 2000 nipo kwenye kazi za daladala. Kwa hiyo mimi ni mzoefu mkubwa wa kazi hizi. Hayo maswala kwa mimi binafsi sijawahi kuyaona au sijawahi kukutana nayo. Ila kwa baadhi ya makondakta wenzangu wanasimulia hivyo vitu vipo, lakini sio kwa miaka hii, ni miaka 10 nyuma iliyopita. Lakini kwa sasa hivi naamini hayo mambo sasa hivi hayapo.
Sasa sisi tunataka kwa wewe ukushuhudia, ila konda mwenzako yoyote aliyewahi kukusimulia, tusimulie historia yake ambayo yeye alikusimulia ilikuwaje.
Historia bwana, wanaosema habari hizo za kukutana na majini usiku ni kuanzia mida ya sababu, kumbuka kwamba hizi daladala zetu, kumbuka utaratibu wa daladala inasimama kituo baada ya kituo. Kuna muda nimekwambia magari haya tunarudisha saa 4 kwa tajiri, lakini ndugu mtangazaji, kuna muda unakuwa unatubana, tunakuwa tujapata hela ya mafuta, hela ya tajiri na sisi wenyewe hela yetu ya posho. Kumbuka sisi hatuna mishahara kwa matajiri. Kwa hiyo inakulazimu uende kidogo nje na muda, umpigie simu tajiri umwambie bwana, leo si barabarani siko nzuri, kwa hiyo nitachelewa kufanyaje kurudisha gari. Tajiri anakuruhusu unaendelea na kazi. Kwa hiyo mida kuanzia saa 7 saa 8 unakuta kwamba baadhi ya abiria wengi wanakuwa walisharudi, wametoka makazini, wamerudi majumbani. Kwa hiyo usiku muda huo unakuwa unakutana na wale watu wanaofanya shughuli zao zile za usiku. Kwa hiyo vipengele vya kukutana na mazingira yao ya majini imekuwa ni kuanzia mida hiyo ya saa 6 usiku na kuendelea mpaka saa 8. Hiyo mida ni mibaya kweli. Kuna baadhi ya kondakta wangu mmoja aliniambia kuna siku alikuwa na gari ya hii ya mawasiliano Mbagala, amefika kituo cha external akasimamishwa na abiria. Kile kituo kilikuwa na abiria huyu. Alivyosimamishwa na yule abiria alikuwa amevaa nguo nyekundu. Dereva akasimamisha gari, wakampakia yule abiria. Yule abiria kwenye gari ile alikuwa na abiria wawili. Kwa hiyo walivyomchukua yule akawa abiria wangapi? Watatu. Yule abiria akaja akakaa siti ya nyuma. Kwa hiyo wakati wanaenda hawakuweza kuchukua abiria, wamefika mpaka wamefika Matumbi. Kondakta anaanza kuchukua nauli zake. Akachukua kwa yule abiria wa kwanza na wa pili. Yule wa tatu anafika kule hajamuona. Nakumbuka kwamba amemchukua wapi?
Amemchukua extend.
Amemchukua external. Kwa hiyo mpaka anafika Matumbi hajasimama hapa katikati.
Gia tu hapo.
Gia zinatembea. Lakini anachukua nauli yule mmoja hajamuona. Kwa hiyo ina maana tayari tunaamini kwamba kwa imani kwamba yule hakuwa mtu, alikuwa ni kiumbe cha ajabu. Ndio.
Vipi michezo tunayosikia chuma ulete au ile michezo unapewa hela afu baadaye ukihesabu hivi mbona kama pungufu? Abiria hawajawahi kuwafanyia makondakta hizo.
So, chuma ulete ndugu mtangazaji, zipo ndio wanazisema, na sio kwenye kazi zetu hizi, hata kibiashara hizo chuma ulete wanasema wafanya biashara wadogo wadogo na wakubwa kwamba kuna kitu kinaitwa chuma ulete, chuma ulete. Lakini kumbuka chuma ulete ndio unaweza nikaamini kwenye kazi hizi zipo. Si makondakta tumekuwa tena na tunakabiliwa na changamoto hiyo. Unaweza unafanya kazi kwa sababu tuna taratibu yetu moja. Unapopiga tiripu Mbagala, umeanzia Mbagala kwa ruti ya Mbagala mawasiliano. Unapopakia abiria unakuja Mbagala, ukirudi hiyo tunahesabu ni tripu 1 kwa 2.
Okay, 1 kwa 2.
Sasa uwaga tunapopakia abiria ukifika mawasiliano unahesabu hela yako kwamba nimekuja na kiasi fulani. Unapakia na huku unaenda umefika na kiasi fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku kabisa unakuwa unajua mimi hapa na kiasi fulani. Na hela labda matumizi unakuwa nayo pembeni. Sasa unakuta mwisho wa siku Umefunga kazi, unahesabu ile hela, unajua mimi hapa labda huku na 250,000 ndio nilioiweka huko kuhesabu zile tipu zangu. Unahesabu ile hela unakuta 230,000, 210,000. Hizi zingine hapo kuna gap zimeenda wapi? Kwa hiyo na sisi pia tunaamini kwamba chuma ulete ipo. Lakini hatujaipatia dawa kwamba tuseme tuna dawa kusema hivyo. Uwaga inatokea ndio, chuma ulete ndio uwaga inatokea ndani ya daladala. Ndio.
Vipi sasa kwa kumalizia kwenye bodaboda, nilishawahi kupiga nao sana story, wakasema kuna mchezo unaendelea, kuna hawa dada zetu ambao wao wanajihusisha kwenye biashara haramu. Wanajihalalisha katika biashara haramu. Wao wamekuwa na kawaida ya kupanda bodaboda hasa nyakati za usiku, kwamba bwana nipeleke hata Mwenge. Ukishafika Mwenge anakwambia mimi bwana kama sina hela hapa. Alafu ukisema huna hela kivipi? Anakwambia kwani wewe una wasiwasi gani bwana? Hebu tuone tunamalizanaje. Wanataka mazingira fulani. Vipi kwenye hizi kazi zenu watu hao ambao wadada wanajihusisha na biashara haramu mbaya chafu, wamekuwa labda wakiwalaghai kwa namna moja au nyingine au kwa namna yote ya utapeli kwenye kazi zenu?
Ndio, kwenye kazi zetu za daladala nazo pia hiyo zipo. Kumbuka kwamba usiku muda huo, kwa sababu biashara hizo haramu za kujiuza madada zetu hizi zinafanyika nyakati za usiku. Na si dada zetu nimekwambia mpaka saa 5, saa 4 na sometimes tunaenda mpaka saa 6. Kweli waga tunakutana nao na wengine anapanda gari hana nauli. Kwa hiyo anapopanda gari hana nauli, unapoenda kumdai nauli anakuambia mimi conductor sina. Kwa hiyo unasemaje? Ni kweli ndio kama anavyoongea bwana, basi tumalizane. Basi mtaenda kufanya hayo mnayofanya, basi yeye atachukua time zake na nyinyi mtaendelea na kazi na shughuli. Ni mambo ambayo kwa sababu unakumbuka kwamba nimekwambia mimi ni mzoefu wa kazi hizi. Kwa hiyo ni mambo ambayo ninayajua. Na hayo mambo ndio pia sisi tunayo yanatukabili.
Bwana, mimi nashukuru sana, tulikuwa na shia wetu Shah Alinash Hamed Nasibu. Huyu ni ustazi wetu, tulikuwa tukipiga naye story mbili tatu kuhusiana na uzoefu wake wa barabara. Umesikia bwana, kuna abiria wanakula siti, goma linapigwa bunda, hana hata senti moja. Alafu anakuambia bwana shehe, wewe unasemaje? Wewe unatakaje bwana? Alafu shehe anakuambia yeye anajua namna gani mambo yanaenda. Hii ni Mbanga, tunaendelea kupiga story na ndugu zetu. Tunawakumbuka ndugu zetu kwenye shughuli tofauti tofauti. Aina hii shughuli ya usafirishaji, hao wamekuwa wakitupa huduma za sisi kufika mahali popote pale tunapopataka. Ni watu wa kushukuriwa sana na kuheshimiwa, kwa sababu wamekuwa wakilinda usalama wetu barabarani, lakini pia wakihakikisha tunafika kwa wakati shughuli zote ambazo sisi tunataka tufike. Bwana, mimi sina mengi zaidi, tunaendelea kupiga story na ndugu zetu wenye mikasa na visa kwenye kazi zao, kwenye sehemu zao za ajira. Mimi namaliza mpaka wakati mwingine. Naitwa Duplin Master, behind the camera anaitwa Paul Basa. Tulikuwa hapa, lakini tukutane tena wakati mwingine kila Jumamosi. Usisahau kusubscribe, like na comment. Show kali, au sio bwana?
Hii ni Mbanga.